Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kuja kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Vile unaweza katana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote kali ambazo tutakazokuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea ku make headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya mwanadada Zari the Boss Lady, mpenzi wa zamani wa bwana mkubwa Diamondplatnumz, kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kutoa pongezi kwa mwanadada Zuchu kwa hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii ya kwamba ni mjamzito bwana, tena ujauzito wa bwana mkubwa Diamondplatnumz ni kitu ambacho kina trend kinoma hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Fahamike kwamba mwanadada Zari the Boss Lady na mwanadada Zuchu ni watu ambao wana ukaribu hivi sasa, na hii ni kutokana na kile ambacho kimeonyeshwa siku za hivi karibuni bwana mkubwa Diamondplatnumz alipokuwa kila akienda South Africa amekuwa akienda na mwanadada Zuchu. Tena kubwa zaidi ni kwamba amekuwa ni mtu ambaye anafikia kwa mwanadada Zari the Boss Lady mpaka watu wakasema ya kwamba huenda ikawa bwana mkubwa Diamondplatnumz bana na mwanadada Zari wanataka kurudiana bana, lakini tukaja kusikia mwenyewe mwanadada Zari alifunguka kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba yeye na Diamondplatnumz bana sio wapenzi na haitatokea warudiane. Kwa sasa yeye na Diamondplatnumz wanalea watoto, lakini vile vile ni best friend wake hivi sasa, kwa sababu kila mtu ana mahusiano yake bana, ikiwa bwana mkubwa Diamondplatnumz akiwa na mahusiano yake mwanadada Zuchu, lakini vile vile mwanadada Zari the Boss Lady akiwa na mahusiano yake pia na mwanaume kutoka huko huko South Africa bana, ni kitu ambacho kina trend sana. Kwa hiyo mwanadada Zari the Boss Lady kwa kuthibitisha kwamba hataweza kurudiana na Diamondplatnumz na haitatokea kurudiana na Diamondplatnumz, siku ya jana kupitia ukurasa wake wa Instagram ametoa pongezi kwa mwanadada Zuchu kwa kubeba ujauzito wa bwana mkubwa Diamondplatnumz. Vile vile ameambatanisha na picha ambayo alipiga picha pamoja yeye na mwanadada Zuchu wakati wapo wote huko South Africa na kusema kwamba sina tatizo na Zuchu, kitu ambacho nakizungumza ni kwamba natoa pongezi kwake kwa hiki ambacho kinaenea kwa mitandao ya kijamii ya kwamba ni mjamzito kwa Diamondplatnumz. Nashukuru kwamba atatuletea ataunganisha familia ambayo mimi nimeshaianzisha, kwa hiyo itakuwa sasa ni ndugu mimi na Zuchu bana. Ni kitu ambacho for sure kina trend sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii baada ya mwanadada Zari the Boss Lady kuachia hiyo caption pamoja na picha akiwa amepiga pamoja na mwanadada Zuchu, huku akionyesha furaha ya kumsifia kwamba anakaribia kujifungua bwana. Baada ya kuachia hiyo caption, kiukweli mambo yamekuwa mengi sana Instagram na wengi wamezungumza kusema kwamba pongezi analotoa mwanadada Zari the Boss Lady, wengine wakisema kwamba ni la kinafiki, lakini wengine wanasema kwamba ni pongezi sahihi kwa sababu anafahamu Diamondplatnumz ni mwanaume ambaye endapo kama unamzalia mtoto basi shughuli yako ndo inaishi hapo. Kwa hiyo huenda kama mwanadada Zari the Boss Lady anampongeza mwanadada Zuchu kinafiki hivi, lakini wengine wanasema kwamba ni kweli mwanadada Zari the Boss Lady anampongeza kwa sababu Zuchu itakuwa ni sehemu ya familia yake, na kwa sasa hivi amesha live on kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz. Yeye mwanadada Zari the Boss Lady sasa hivi ana mahusiano yake, haina haja ya kumuonea wivu bwana mkubwa Diamondplatnumz kwa sababu sio wapenzi tena. Bora ingekuwa ni wapenzi basi huenda kikawa na mambo mengi ambayo yanaendelea baina yao. Kwa hiyo hiki ambacho amezungumza mwanadada Zari the Boss Lady huenda ikawa anakimaanisha bwana, lakini kwa familia bwana mkubwa Diamondplatnumz imeonyesha kwamba kama vile haijapendezwa juu hizi story ambazo zinaenea kwenye mitandao ya kijamii tukufuatia kauli ambayo ameizungumza mama mzazi wa Diamondplatnumz baada ya kuposti mwanadada Zari the Boss Lady hii caption kwamba anampongeza Zuchu, kitu ambacho alicomment mama mzazi wa Diamondplatnumz kwenye ukurasa mwanadada Zari the Boss Lady ni kwamba kama vile aliweka kaimoji kama vile kakupuuzia hivi hizi taarifa ambazo zinaenea na kusema kwamba taarifa hizi bana sio za kweli, watu wamekuwa wakizusha sana. Ndio maana mwanadada Zari the Boss Lady amekuwa akipata huo udaku kutoka huko Tanzania, na ndio yeye ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo mama mzazi wa Diamondplatnumz ameonyesha kama vile hakuna ushirikiano ambao anaonyesha baina ya Diamondplatnumz na Zuchu kwa upande wake. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho anakipinga sana kwa mitandao ya kijamii, lakini vile vile mama mzazi wa Zuchu naye ni mtu ambaye ameonekana kama vile haungi mkono pia hiki ambacho kinaendelea. Sasa watu wanazungumza kwamba kwa nini wazazi wa Diamondplatnumz pamoja na Zuchu wamekuwa ni watu ambao kama vile hawapendi kuwaona Diamondplatnumz na Zuchu ikiwa karibu, kuna nini ambacho kinaendelea baina yao? Lakini mambo yameendelea kuwa mengi sana mpaka pale ambapo mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram na yeye pia kuonesha kwamba kama vile hajapendezwa juu ya hiki ambacho ameposti Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ifahamike kwamba Zari the Boss Lady na mwanadada Mange Kimambi ni watu ambao hawaendani tokea Diamondplatnumz akiwa na mahusiano na mwanadada Zari. Kipindi kile tuliona mwanadada Mange Kimambi alikuwa anamrushia sana maneno Zari the Boss Lady, lakini siku za hivi karibuni tuliona wawili hawa walipatana wakawa na urafiki, lakini hiki ambacho amekiposti mwanadada Zari the Boss Lady huenda kikarudisha ile chuki na uhasama ambao Walikuwa wanao kipindi cha nyuma yeye na mwanadada dada wa taifa Mange Kimambi bwana. Imeonekana kwamba kama vile hajapendezwa juu ya hiki ambacho amekiposti mwanadada Zari the Boss Lady kumsifia au kumpa pongezi mwanadada Zuchu juu ya ujio wa mtoto ambaye wanaotegemea kutoka kwenye familia ya Wasafi ikiwa inaongozwa na ndugu yetu Diamond Platnumz kama CEO bwana. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana, lakini kubwa zaidi ni hicho ambacho nimekuambia hapo ya kwamba mwanadada Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake wa Instagram amepatanisha picha pamoja na caption ya kumsifia mwanadada Zuchu kwa hiki ambacho kinaelezwa hivi sasa kuwa ni mjamzito kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz, na ndio maana amekuwa kimya sana hivi sasa na mitandao ya kijamii, huku ikionekana kwamba analea bwana ujauzito wake na yupo kwenye uangalizi katika swala zima la kuweza kujisubiria ili ajifungue salama, basi maisha mengine yaendelee. Lakini wengi wamesema kwamba huenda ikawa huu ndio mwisho wa mwanadada Zuchu pale Wasafi, kwani kasumba ya Diamond Platnumz endapo kama unamzalia mtoto na shughuli yako inakuwa inaishi hapo. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu Bio Media, una nini cha kuzungumza juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii? Unadhani ya kwamba hizi taarifa ambazo zinaenea kwa mitandao ya kijamii ya kwamba Zuchu ana ujauzito bwana mkubwa Diamond Platnumz ni za kweli au ni rumors ambazo zinaendelea kutrend? Na unadhani ya kwamba hii pongezi aliyoitoa mwanadada Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake wa Instagram kumpongeza mwanadada Zuchu, unahisi kwamba ni pongezi kutoka moyoni kweli? Drop your comment hapo chini, tutakutana nayo next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka bado tumefikia. Vivi tunakushukuru kwa time yako tokea tumeanza mpaka bado tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho wa update hii ndio mwanzo wa update nyingine kali zaidi ambazo zitakazokuwa zina trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunakuomba ili uendelee kupata mfululizo wa habari zetu ni kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, vikatana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakazokuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.